Ni hiyo Mungu.
Nitaka ile verse nasema.
Sasa umeona Biblia inasema kuna roho wa Mungu. Na roho wa Mungu ndio anafaa kuishi ndani yetu ili tukue watoto wake. Sasa huyo Mungu wa tatu ako wapi ambaye Trinity wanadai?
Mungu wa tatu.
Wanasema ana exist. Ako wapi?
Rudia, Roho Mungu.
Roho wa Mungu anaishi ndani yetu. Na roho wa Mungu ndiye anatuongoza. Lakini hatuhitaji Mungu mwingine watatu ambaye Trinity wamemweka the third God. Kuna roho wa Mungu na Mungu na mwana wa Mungu. Umeona? Vitu vingapi?
Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu na Mungu na mwanawe Yesu Kristo. Hivyo.
Hiyo verse iko wapi? Kwa Bible.
Hebu soma Wakorintho 8 verse 9 verse 6.
First Corinthians.
8 verse 6.
First Corinthians.
8 verse 6.
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, yuko na Bwana mmoja Yesu Kristo, ambaye kwetu vitu vyote vimekuwa na sisi kwa yeye huyo.
Bwana.
Hebu tuone Kiingereza.
Hivyo unaona inasema kwetu sisi Mungu ni mmoja.
Only one, ngoja kidogo.
One God, one true God.
And there is for us only one God, the Father, who is the creator of all things and for whom we live, and there is only one Lord, Jesus Christ, through whom all things were created and through whom we live. Na spirit haijamention?
Spirit si tumeona pale. Kwa ile andiko hapa hakuna, kwa ile andiko ingine.
Oh, hapa lakini hajasema.
Sasa kwa Biblia tunapata roho wa Spirit of God. Lakini hatupati God the Spirit kama vile nini inasema Trinity.
Trinity. Fundamental beliefs.
Inasema there is one God, God the Father, God the Son and God the Holy Spirit.
And God the Holy Spirit.
Sivyo ndo wanasema. Kwa Biblia hakuna God the Holy Spirit. We have the Spirit of God. Umeona?
There's only one God.
One God and His Spirit and the Lord Jesus Christ. Hivyo. Sasa huyu Mungu wa tatu hapatikani na hana cheo kwa Biblia wala kiti chake hakipatikani. Maana hata tukienda mbinguni kusoma Ufunuo 22 mstari wake wa kwanza tunaona kiti cha Baba na kiti cha Mwana Kondoo. Sasa kiti cha huyu Mungu Roho kiko wapi? Maana Trinitarians wanasema God the Holy Spirit ako na mamlaka na ni Mungu. Sasa kama ni Mungu, kiti yake iko wapi?
Wapi?
Iko wapi? Anafanyia kazi wapi? Kama sio shetani anaingizwa hapo. Ni nani huyo? Mbona anakuwa missing, haonekani? Kwa hivyo sisi tunapinga hiyo. Hakuna God the Holy Spirit. Mungu ako na roho wake.
Roho wake. Roho wa Mungu na mwana wake.
Roho wake, roho wa Mungu na mwanawe na yeye hivyo.
There is one God, the Creator,
One God, one Lord and His Spirit.
one Lord and His Spirit.
Na roho wake.
Na roho wake.
Not the God the Holy Spirit kama vile Trinity wanasema.
Kitu wasema God,
God the Holy Spirit. Mungu Roho. Si wanasema Mungu mmoja anatengenezwa na watu wangapi?
there's one.
Miungu watatu. Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Sivyo ndio wanasema?
Alafu ni swali, eh? Kuna for example wakati wa creation nayo ni swali familia by the way. Hata nakumbuka kama nilikuwa naulizwanga but sikuwa najibiwanga vizuri. Hata swali Waislamu wanauliza. Sasa eti there is wakati wa uumbaji Mungu Biblia wakati wa creation. Sasa wakati Mungu alikuwa anaumba mwanadamu, alikuwa anasema wache tukamuumbe kwa mfano wetu.
Genesis.
Sio kumaanisha tumuumbe, kuna walikuwa more than one. Alikuwa sasa anaumba na nani hapo?
Kwanza ni Genesis 1 26.
1:26.
Mungu akasema. God says. Mungu akasema. Hiyo statement ni wangapi wanazungumza?
Eti Mungu akasema, God says,
Hao ni wangapi?
Mungu akasema ni mmoja.
Ni mmoja. Mungu akasema na tumfanye mtu
Na tumfanye mtu. Mungu akasema na tumfanye mtu.
Kumfanya mtu.
Na tumfanye mtu.
Na tu. Si na ni mfanye na tu.
Sasa alikuwa anaambia nani?
Alikuwa anaambia, alikuwa anaongea, alikuwa na tumfanye.
Yeye anasema na tumfanye. Kumaanisha wako wengi.
Sasa hapa
Kumaanisha na roho
Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu.
Wetu.
Kwa hivyo Mungu ako na mtu ambaye anafanana na yeye.
Of course ni Yesu, najua ni Yesu.
Let us create man in our likeness.
Our likeness.
Hiyo ni Yesu bila nini.
Kwa hivyo walikuwa na Yesu.
Hiyo ilikuwa ni Yesu.
Walikuwa na Yesu.
Maana tukisoma Wakorintho Wakolosai 1:15, Biblia inasema yeye ni mfano wa Mungu. Yesu ni mfano wa Mungu.
Vile yako hivyo.
Yeye ni mfano wa Mungu. Ndio unaona Tomaso alipotaka kujua Baba, Yesu akamwambia aliyeniona mimi amemuona nani?
Baba.
Baba.
Maana yeye ndio mfano wa
Hii ilikuwa verse gani?
14:9 John.
John 14 verse 9.
Sasa Yesu ndio image, express image of God.
Na spirit part yake ilikuwa nini hapo? Roho wa Mungu.
Roho wa Mungu.
Aliplay part gani upande wakati wa creation?
Wakati wa creation. Ukisoma Mwanzo 1, maana hakuna vile unaweza divert roho yako. Si unatembea nayo kila mahali.
Sasa iko ndani yake.
Ndio unaona hapa Mwanzo inasema hapo mwanzo kulikuwa Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ikatulia.
Okay, nimekuelewa.
Sasa sio Mungu mwingine, ni roho ya Mungu.
Sasa roho ya Mungu iko ndani yake.
Na roho ya Mungu, na roho ya Mungu ni kamungu kengine kadogo ama ni yeye tu?
Ni yeye tu.
Eh,
Ni yeye tu.
Kwa hivyo ni Mungu na roho wake.
So there's something, sasa hakuna kitu kama Trinity tena.
Hakuna tena.
Hakuna, nimekuelewa.
Hakuna. Umeelewa?
Something, kitu kama Trinity hakuna.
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 hata mimi nimeshamuelewa.
Unajua kitu, hii kitu walianza kufunza kitambo sana kwanzia darasa la ubatizo. Trinity. Hiyo masaa nilikuwa nauliza mpaka mwalimu anakimbia. Trinity. Nilikuwa nauliza swali mpaka mwalimu pia asema tunajua hii mambo ya Mungu tufuatilie sana. Lakini sikuwa sijaridhika kwa kitu. Yaani nilikuwa kabisa nilikuwa nini instinct. Kama itakuwa aje?
Na unajua wanatumianga tu hizi maandiko. Wanasema umeona Mungu roho ndio huyo. Wanabadilisha lugha, Mungu roho ndio huyo. Sasa usipokuwa makini nafaa unasoma hiyo Biblia inasema roho ya Mungu ikatulia.
But then hasa kitu watu wanakosa kuelewa. Hiyo roho ya Mungu wanadhania ako kando na Mungu.
Wanadhania ako kando na Mungu.
Na ako ndani ya Mungu, hawajui kama ako ndani ya Mungu.
Sasa kwa mfano nyoshee mtu kidole ya kufa. Polisi akuje. Waseme mbona umeua mtu? Useme hapana, nilimnyoshea kidole, endeni na kidole. Endeni na kidole, mimi mniache. Unafikiria watabeba kidole?
Hapana.
Maana kidole yako ni
Wanadamu.
Ni wewe.
wewe mwenyewe.
Tuende sasa hii kidole yake tuende tuangalie vizuri.
Ama useme roho yako ilichafuka ukapiga mtu kofi. Hawawezi wakaenda na roho yako.
Wataenda na wewe.
Wataenda tu na wewe. Hivyo hivyo ndio same. Spirit of God is God himself.
Nimekuelewa. Nimekuelewa. Nimeelewa hapo. Nimeelewa sasa vizuri. Ilikuwa nichanganya, ilikuwa bado sijaelewa vizuri.
Kwa hivyo
Nimeelewa. There's nothing like Trinity.
Haoni kama Trinity.
Hakuna kitu kama utatu.
Sasa huyo Mungu wa tatu ni shetani.
Shetani.
Ambaye anaabudiwa siku hizi. Unaona mashida zinaendelea sana duniani. Maana waliachana na Mungu. Mnaomba maombi haijibiwi maana mnaomba wrong person. Leo makanisani. Si kama kitambo manabii walikuwa wanaomba Mungu na anawasikia.
Kabisa na kanisa.
Lakini sasa wacha nicheki. Unaona? Hii kesa nomino ushaiabudu wewe. Nomino.
Si tumekuwa hapo kwa muda mrefu.
Si nomino maabudu nomino. Kuna mandugu zako hapo, marafiki zako wengi, si ndio? Wangali hapo. Sasa mimi naona kitu ya maana. Hakuna haja kuacha watu wetu kuwahubiria.
Si ndio?
Kuwahubiria pia nao wasi nini? Ni kuwahubiria.
Sio ndio kazi yenye tunafanya.
Unajua?
Tuliwaita mpaka viongozi wa district, wa pastor, wote wakakuja. Na wahubiria ukweli lakini hawataki. Sasa saa hii walitufungia wakituona kanisa fulani.
Hawataki.
Kwa mfano, unajua sheria zenye waliweka siku hizi. Huwezi hubiri hii SDA hapa kama hawajauliza pastor yako ni nani. Wanataka wapate details, wewe ni mmoja wetu ama ulitoka. Si kama kitambo ilikuwa unaweza enda tu uhubiri. Sasa walitufungia mipaka.
Wakijua ni Ndacha ako wapi? Ako Mombasa.
Ndacha si mpaka ashaisema hapo kwa kanisa hapa.
Ambao hizi hubiri hapo.
Ah ah, sasa sema tu kuna mhubiri fulani hapo anaitwa Ndacha.
Walishatajwa hapo.
Eh, sasa alitajwa hapo Bokole hapo.
Sasa hawataki waingie, maana wanajua wakiwaruhusu hao watu waingie, hiyo kanisa inafungwa.
Sasa alitajwa. Eh.
Hiyo ndio kitu wataki.
But lakini wacha nikwambie. Imagine na lazima tu hii kanisa ifungwe, wapende usipende.
Hii hapo Bokole.
Lazima tu hii makanisa hii haiwezi kama ama ubadiliki. Ama waende hii mienendo yao wabadilishe. Hiyo mambo na utatu watoe kabisa kwa kanisa. Wacha, yani in short, wacha mambo na conference.
Si hata sisi tulitaka hivyo, waachane na hiyo mafundisho ya uongo.
Na conference wachane naye.
Tuendelee na mafundisho na tukae pamoja.
Eh.
Wakakataa.
Wanakulia kwa
Na sio sisi wa kwanza. Kuna jamaa mmoja anajulikana kama Anderson. Kwa historia ukisema kwa pioneers wetu. Anderson. Huyo jamaa alipogundua SDA imeanza kuingia uasi, na yeye ndiye alikuwa kiongozi wa Battle Creek huko General Conference. Alikuwa akiongoza kanisa la Mungu, anajua kabisa tunaongozwa na Roho wa Mungu. Baadaye akajua kanisa limeuzwa, limeanza kuingiza mafundisho mengine.
Nimeuza.
Jamaa aliamka na akasema, kumbe kanisa hili limeuzwa. Aliposema hivyo, viongozi wakamwambia, wewe nyamaza, na ukiendelea hivi tutakumaliza. Jamaa alipoambiwa hivyo, aliporudi kwake, hakukaa mwezi mmoja.
Alikufa.
Aliugua sana na akakufa hivyo. Yaani alipigwa na stroke, kumshangao, kanisa lilishauzwa.
Amin.
Amin.
Na ni mafundisho kidogo tu, yani wanabadilisha design uweze kuelewa.
Shetani ni mjanja. Shetani anatumia
Kama fundisho ya Trinity hiyo, kama uko makini, uweze kuelewa kitu.
Utaingia kichaka.
Haki huwezi elewa kitu.
Sasa shetani anaekanga ukweli kidogo na uongo kidogo.
Usielewe.
Eh, mazee.
Hiyo ndio system yake.
Hiyo Trinity nimesoma kwa kitambo, na serious. Nimesoma kwa kitambo sana. Siko najuaga tu ni Trinity. Kuna vitu tatu.
Mimi hata hiyo fundisho la Trinity hata halijawahi niingia mimi. Sikuwa nalielewa hata nikiwa nome. Hiyo ndio nafundisha sijui Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Mwana, Roho Mtakatifu.
Mimi hizo vitu hata hazijawahi niingia mimi kwa akili.
Mimi kwa si hata Mungu. Sasa nashangaa Mungu. Alafu kusoma Bible na this one good. Sasa how? Sasa wewe jamaa kwa tufunza sema ah, hii mambo ya Mungu. Ndio
Ndio naona huyu jamaa huyu wa MR huyu wa Seventh Day jana alikuwa anaambiwa, wewe unasema Yesu ndio Mungu. Akatolewa Yohana 17 yake ya kwanza.
na Uislamu.
Yesu akaomba akasema, Baba yangu saa imekwisha kufika, unitukuze mimi. Sasa akaulizwa, Yesu kama ndio Mungu alikuwa anaomba Mungu mgani?
Utajibu nini?
Jamaa akaanza kujiuma.
Wewe
Kisha amefungwa kabisa.
Hivyo hivyo. Naona hao wenyewe watazamisha hii kazi ya Mungu.
Na hao wenyewe ndio sasa wanaslimishwa huko. Wanawasilimisha tu wapende wasipende.
Sana.
Eh.
SDA saa hii mimi siwezi atienda rudi huko ati atanienda nishiriki huko. Labda waniite kuwahubiria. Lakini kwenda kushiriki huko kuangalia maparade, sio machukizo na sarakasi.
Na pesa. Nakwambia pesa, mtu wa pesa hii kanisa achana naye.
Sina hiyo muda.
Halafu pesa yenyewe unajilipa. Nasikia hilo, nasikia wanajilipa. Hata kuna jamaa mwingine akaa hapa. Maji by the way, huyu jamaa sijui kama yuko. Anaitwa Felix. Huyu jamaa hata amesikia na ameachana na hii kanisa. Mkisii.
mwenye juzi tulikuwa naye hapa. Na anapenda hiyo SDS sana.
Eh, anaitwa Mkisii. Lakini ameachana naye siku hizi naye.
Alikuwa anachambua kuchambua.
Kwanza alikuwa mwanakwaya. Yeye amegundua naye.
Ameachana na hii.
Eh, yeye amegundua.
Ameambiwa pale juu. Ameambiwa pale juu Bokole.
So mpigie simu akuje.
Eh, sasa kwa tena alikuwa mwanakwaya tena alikuwa fundi mitambo. Sasa ameachana naye kabisa.
Anaenda wapi sasa?
Aligundua.
Haya ako tu naye. Ako tu.
Simpigie simu tuongee naye.
Sijui kama amepata kazi.
Ukienda Bokole unaweza lose hope na kwenda tena SDA. Unaweza sema nitafute kanisa.
SDA wale watu ambao wanaelewa maandiko na wanaongozwa na Mungu. Najua sio wote watajua. Ni wachache. Kwa hivyo ukipewa nafasi ya kuelewa Mungu, wewe uko mbele. Hautawahi danganyika. Lakini ukiwa tu mtu wa sherehe sijui nini na kupenda vitu.
Hapa kanisa hii, yani nikwambie kanisa hii mimi. Yaani wewe lakini mambo wanafanyaga. Yaani kabisa ni hata sioni it makes sense by the way.
Inafika sana hakuna kitu wameenda hata wajahubiri.
Wanahubiringi saa 6:30.
Ndio mimi nilikuwa nimezoea nyumbani afadhali. Unajua kwa nyumbani uzuri huko. Ukihubiria mtu kweli, pastor ataanza kuzuia nini? Yaani kwambia tu kweli. Uka wanaka watu nini?
Huko ni kuzuri.
Ukimuuliza nyewe mchallenge. Ndio maana mchallenge kupitia maandiko. Atakubali. Huko hakuna biashara ni kama kwa makanisa. Na pastor anaweza akapinga. Pastor anaweza akapinga. Si kama hapa town hapa. Hapa watu ni wako kwa biashara pesa.
Town watu wamedanganywa, watu wamefungwa. Sasa hii mapastors wanapiga dili ya mapesa, wanauza magari, wanauza makaa, wameingia kwa vyama.
Eh. Alafu Alafu
Hii sadaka hii zinapelekwa kwa bank ili iongezeke ndio avune pesa mingi baadaye. Hiyo ndio biashara ziko kwa hii makanisa.
Kama juzi hapa milioni 2 imeibiwa. Ati imagine ati milioni 2 imeibiwa, imagine.
Milioni 2 iliibiwa aje?
Hao watu hiyo.
Aje. Alafu eh,
Na vile wanakuanga macho, kuna secretary na wakuhesabu.
Na kuna na kuna magana kuna
kuna wale nini wa kusaini, lazima wagaraka kusaini.
Eh.
magaranta.
Sasa hao tu ndio waliiba, wasiseme zime, kwani kuna mwizi alikuja akaiba?
Utaendaje utoe pesa uibe pesa kwa bank bila saini yako?
Pesa ya SDA ibe na wewe sio SDA, utaingilia wapi?
Bila saini. Ah, huwezi. Utaanza aje SDA?
Eh? Kwa hiyo ni wao wenyewe tu wameiba.
Hao wenyewe ndio waliiba hiyo pesa hao wenyewe.
Ameenda wananua kwa wanachangisha pesa fund,
Mm.
Chini chini upumzishe mwili.
kaida anakula.
Chini upumzishe mwili.
Sawa.
Ndio natoka kazi.
Mpaka saa zile asubuhi.